Maandalizi nipo vizuri na mpaka sasa hivi namalizia, yani nishamaliza tayari, nishakaa kambi muda mwingi na nishamaliza na naelekea kwenye game sasa hivi. Kwa hiyo nipo vizuri sana. Tinampay ni bondia mzuri na ameshata challenge hapa Tanzania, lakini sio kwangu. Unajua mimi nishamwangalia uzoefu wake, nishamwona ubovu wake kwa sehemu gani. Namuona anajiamini, nasemaga nampiga knockout, hawezi kumaliza raundi 10 na mimi kwa sababu mimi ni bondia naangalia madhaifu ya mabondia mwenzangu. Kwa hiyo nafikiri Tinampay uzoefu wake nishamjua alipo na nitampiga knockout, hawezi kufika raundi ya 10. Kwa hiyo Tanzania kwa siku waje kwa wingi na waje pale Edo Arena. Nashukuru vyombo vya habari vote na waje kushuhudia na kicho kifanya tarehe 28 pale Edo Arena. Kwa hiyo nitampiga kipigo kibaya, hawezi kumaliza round. Yule raundi ya 5, raundi ya kwanza nitatoa burudani, raundi ya pili nitatoa burudani, raundi ya tatu nitatoa burudani, raundi ya nne nitatoa burudani, raundi ya 5 nampiga knockout. Kwa sababu kwanza Tanzania kwa sababu hawajaone burudani, wote wanaona nguvu za ovyo ile, wataka waone burudani tarehe hiyo Iddi Pialali anapohangaika, kwa sababu jina langu mimi ni Simba. Simba Simba, kwa sababu najua kuna lini ninachokifanya. Kwa hiyo naamini waje kuangalia burudani wa Tanzania, maana burudani hawajaziona muda mwingi. Kwa hiyo njoo muone Iddi Pialali anapotoa burudani ya kwanza mpaka ya 5. Ila raundi ya 6, ya 5 napiga knockout. Tunaenda kulala mapema siku hiyo, haina hata shida ndugu zangu Tanzania. Kwanza Tinampay kakalili, akija safari anajua atajua kunipiga knockout. Kwa hiyo amekalili, anajua kumpiga knockout. Alafu anamuaminia Tanzania bondia muona ya Hassan Mwakinyo na anamuaminia, lakini bondia Iddi Pialali yupo. Kwa hiyo yeye amekuja amekalili na ndo nampiga knockout kwa sababu amekuja kukalili, anajua anakuja kumaliza raundi. Kwa hiyo nikija nampiga knockout na ngumi zake zile anazopiga speed, kwa sababu hana maana mambo mengi. Anapiga speed, ana nguvu, lakini kuna vitu hana. Mimi nina vitu vyote, na akili na kila kitu, na footwork na kila. Kwa hiyo naamini ninachokifanya kule katika mdomo wangu ndo nitakifanya kwenye lingi. Mbona kaniita Simba kwa sababu mimi vitu vyote kwenye ligi ninavyo. Mimi nina footwork, mikono inafanya kazi, akili inafanya kazi. Vitu vyote ninavyo katika mwili. Mbona kaniita Simba? Unajua Simba wanapoenda mnyama, anatumia akili nyingi, anatumia miguu mingi, anatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo ndio mimi nilipo kaniita Simba kwa sababu najua jinsi ya kuandaa bondia mpaka kumpokea na kumpiga knockout. Na finishing mimi naijua ilipo wapi finishing. Mbona kaniita Simba na knockout 20. Nani Tanzania mwana knockout 20? Kwa sababu finishing ya wana, mimi finishing ninayo. Najua kabisa finishing ipo sehemu gani. Na mbona kajiamini Tinampay nampiga knockout kwa sababu finishing yake nishaifanyia kazi na naijua ilipo wapi. Kwa hiyo mbona nampiga knockout. Kwa hiyo Watanzania wategemee kumpiga knockout. Knockout huyu Tinampay. Yaani unajua bondia, yani bondia bora lazima uwe msafi. Bondia bora kwanza uwe, unajua ni mtu huna cutting, huna sio bondia yule mbovu yule ana cutting, mauso umevimba. Hiyo sio bondia, yupo mpiganaji. Bondia mchezaji kama unaona Mayweather, yupo mzuri, yupo vizuri. Unaona Mediali, yupo vizuri. Atakuwa ni pambano kama hajapigana. Ndio bondia atakao vile. Wanapenda kupigana bila kutumia akili. Yaani unapenda kupigana bila kutumia akili, lakini bondia anaojua boxing lazima utumie akili. Wapo ni akili ya tofauti yao, tofauti na mimi nilivyo, tofauti na mabondia wengine. Mwanga jita Pialali Simba, tofauti na mabondia wengine. Kwa sababu mimi tofauti muonekano wangu na jinsi nilivyo, sina cutting na mapambano mengi, lakini cutting sina usoni. Lakini wengine mabondia wengi wana cutting slow imejaa, sio bondia ukiona mtazamo huyu mwizi kumbe bondia. Kwa hiyo wale utofauti na mimi tofauti. Kwa hiyo nasema mimi nategemea sana footwork. Kwa hiyo hakuna bondia mwenye footwork Tanzania kama mimi. Najiamini hilo. Wengine wanapenda kupigana, ila mimi sipendi kupigana, mimi nacheza na kupigana. Ukipiga mimi nacheza na ukicheza mimi napigana na kucheza. Kwa hiyo na vitu viwili tofauti na mabondia wengine. Muona nipo vizuri. Muona mimi na cutting. So nipo fresh tu. Kwa hiyo najiamini kwa jinsi nilivyo mimi. Muona hata Mohamed Ali yupo vizuri, amekufa lakini yupo mzuri. Ukimwona handsome boy, mwangalie Mayweather, handsome boy. Umeona? Kwa sababu hawewi hapendi kupigana mara kwa mara. Huu ni mchezo wa ngumi, mchezo wa ngumi ni hatari. Kwa vile inabidi ujiepushe, upige na kudefense. Ndio hivyo ndugu zangu.
Mimi ni mzoefu katika ngumi na nimeanzia toka katika amateur mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi nimeingia katika professional, huku nimekuja kuwaelekeza ngumi jinsi zinavyochezwa. Kwa hiyo namwambia mpinzani wangu awe tayari, sababu Kidunda sio mtu wa mchezo mchezo.
Kwako umemtazama mpinzani wako, udhaifu wake uko wapi?
Mimi mpinzani wangu kwanza, cha kwanza nasema tayari ashapigwa, kwa sababu mimi ni mzoefu tofauti naye anavyonifikiria. Mimi nimecheza mapambano mengi sana duniani. Kwa hiyo maana mimi siwezi nikumfikiria mtu kama yule. Mimi kila siku nawaambia kwamba mimi katika professional wa Tanzania nafikiria game za nje tu, lakini kwa mabondia wa hapa kwangu hawasumbui.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi ninavyozungumza nina afya njema. Nadhani hata wewe unaniangalia kabisa kwamba nina afya njema. Mazoezi kwa jumla mimi nimeshamaliza, nasubiri pambano tu. Pili, naomba watazamaji wajitokeze kwa wingi mno kuliwahi, hususan pambano langu, waone ninavyomsambaratisha Japhet Kaseba. Maana nimejipanga vizuri sana.
Hata yeye kama anasikia taarifa hizi huko aliko, kama alikuwa kafanya mazoezi kidogo aongeze kufanya bidii, kwa sababu mimi nimejipanga vizuri sana. La ya mchezo kidogo mupigane, sio mpige mwenzio tu muda wote. Mupigane, mupambane, kwa sababu ile sio vita, ule ni mchezo. Ili watazamaji wafurahi na sisi tunaopigana tupigane. Sio bendera ilalie upande mmoja tu, kila kama mteremko vile. Aoneshe upinzani, ila mimi nimejipanga kwa ajili ya kumsambaratisha. Niko vizuri, nina afya njema. Siku hiyo nakuja na familia yangu yote kwa hoteli. Naam, nimejipanga vizuri sana. Kwa hadi familia yangu nimeiandaa kwa ajili ya kuja kushuhudia na kumsambaratisha Kaseba. Maana niko vizuri sana kwa kweli. Nina afya njema, nina morali wa game. Nahitaji hata kesho nipande ulingoni kumkabili Japhet Kaseba. Jina kweli naomba, mimi kweli ni mapambano. Yaani napambana kweli. Maana ni visiki vingi nimepita. Nimeanza ngumi katika mazingira magumu sana. Sawa. Nimepelekwa Uganda, Kenya, nikaambiwa nacheza kilo 70 super middle, nikaambiwa nicheze middle, lakini kwa sababu nilitaka nikapambana na kweli nikaweza kukata weight mpaka nikafika tamati, nikapambana kweli kama jina langu lilivyo. Nikatoka hapo kile nakoenda mimi napambana. Kwa hiyo jina langu kweli linaumba na kweli mimi nakuja kumpambana na Kaseba na msambaratisha. Yeye champion, mimi mapambano. Hasa mapambano hapa champion. Jibu litapatikana. Bwana, wajitokeze kwa wingi mno kuja kushuhudia pambano langu na mengine yatakayofuata. Maana pambano langu mimi, yani nakwambia halitadumu kwa muda mwingi. Ni vyema wawai kuja kulishuhudia. Sisemi ni kwa muda gani, kwa raundi ngapi, ila washuhudie, maana halitakuwa la kudumu muda mwingi kama raundi zilivyo 8.
Aise, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu, kwa kunitia afya njema, na nimejiandaa vya kutosha chini ya uongozi wangu wa jimu yangu Panchi Sniper. Kwa hiyo mpinzani wangu naomba ajiandae kweli kwa kutosha, maana yake mimi ni mtu wa kazi. Ni mtu wa kazi na nijiandaa kwa ajili ya kazi. Na wanajua wenyewe kuwa Shedrack ni nani, Ignas ni nani. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi tarehe 28, tarehe 28 Next Door Arena. Hapana, siwezi kumhofia, ni mtoto mdogo tu aweze kusumbua akili yangu. Ngumi zinabadilika, kila mtu ana train kutokana na bondia anaenda kupigana naye. Siku hiyo tarehe 28 ndani ya jukwaa mikono itaongea na majaji. Nawaambia mashabiki wangu tuendelee kuombeana, tuendelee kuwekeana mbele za Mungu, lakini nawaahidi ushindi, nawaahidi furaha ndani ya watu wangu wa Mbezi area, ndani ya watu wangu wa Ubungo area. Kazi kazi.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya njema mpaka kufikia wakati huu, na kwamba mazoezi bado ninamalizia kipindi cha mwisho mwisho hichi, kwamba ufiti tayari ushaingia, sema kwamba tunamalizia mazoezi ya mwisho mwisho, na kwa maandalizi ambayo nimefanya toka nimeanza training ya mashindano haya ya mechi hii, naamini kabisa tayari nipo vizuri, na nawahakikishia kwamba mpinzani wangu atapenda mwenyewe, yaani atapenda, itakuwa sio kinyonge, kwa sababu nitacheza yeye mwenyewe atafurahi, nitamchezesha, maana yule bado hajui, kwa mimi nitamchezesha bwana. Watu wanachezaga hivi, ufundi, yani ufundi wa ngumi unapatikana hapa. Kwa kawaida kwamba sinaga tabia ya kumkariri mtu, ila nina imani kwa jinsi ambavyo tayari mimi nipo, training yangu niliyofanya, na imani hata wewe na mchezo gani, hata wewe na mchezo wa aina gani, na advantage kubwa sana ya kumudu na kumcontrol, nikamfanya vile ninavyotaka mimi, kwamba sasa hivi nifate, atanifuata, sasa hivi nakufuata wewe, utakimbia, atakimbia, mpaka game inapoisha. Yeah. Kikubwa kwamba asiogope. Asiogope. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa awe huru. Huu ni mchezo, takuja tutacheza, matokeo yatatokea na peace. Yeah, hamna ugomvi kati ya mimi na yeye au mimi na mtu yoyote. Kwa asiogope, awe na amani, tuje tucheze. Tuonyeshe mchezo mzuri, watu wafurahi.
Namshukuru Mungu, nimejiandaa vizuri, niko vizuri, nimerudi kwa ajili ya kuinua wanawake tena warudi tena kwenye ngumi kama tulivyokuwa mwanzo. Mimi huwa sipangi raundi, lakini muda wowote na dakika yoyote nikishapanda ulingoni namaliza yangu.
Neno la mwisho kwa mashabiki wangu, naomba waje kwa wingi. Lulu nimerudi kwa ajili ya kurudisha kichapo tena kwa wanawake. Tulilala, nimerudi kuwaamsha tena.
Ni vita ya masumbwi kati ya Tanzania na Ufilipino. Ni wakati wa kushuhudia ngumi za ufundi na akili nyingi ulingoni.
Refresh Tanzania inakutazama.
Hii si ya kukosa.